Mkuu wa kundi la Wagner amesema siku ya Alhamis kwamba vikosi vyake vilikuwa chini ya shinikizo karibu na mji wa Bakhmut wa Ukraine na kusababisha hasara ya ardhi ambayo watu wake waliiteka kwa gharama kubwa. Yevgeny Prigozhin amedai kuwa ni kazi ya vikosi vya kawaida vya Russia kulinda nguvu kazi ya Wagner karibu na Bakhmut, jiji lililo katikati ya vita virefu na vya umwagaji damu zaidi wa vita hivyo. Hali kwenye nguvu kazi inaendelea kuwa mbaya zaidi ilivyotabiriwa, Prigozhin alisema katika ujumbe wa sauti. Maeneo yote ambayo yalichukuliwa kwa damu na maisha wenzetu kwa miezi mingi, yakisonga mbele makumi au mamia ya mita kwa siku, sasa yanatupiliwa mbali kivitendo bila vita, na wale ambao wanapaswa kuunga mkono nguvu kazi yetu, alisema Prigozhin. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema hapo awali kwamba askari wake wa miavuli walikuwa wakiunga mkono harakati za kuelekea magharibi mwa mji huo na walikuwa wameviweka chini vitengo vya jeshi la Ukraine pembezoni. Wizara ya Ulinzi ya Russia ilisema hapo awali kwamba askari wake wa miavuli walikuwa wakiunga mkono harakati za kuelekea magharibi mwa mji huo. Prigozhin alisema wapiganaji wake walikuwa mita 625 kutoka viunga vya magharibi mwa jiji. Bwana Prigozhin amekuwa na mgogoro na wakuu wa ulinzi wa Russia ambao wanawashutumu kwa kushindwa kumpa msaada wa risasi. Wiki iliyopita alitishia kuwatoa wanajeshi wake kutoka Bakhmut isipokuwa kama Moscow itatoa kile alichohitaji. Katika ujumbe wake wa awali siku ya Alhamisi, Prigozhin alisema rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikuwa ni muongo aliposema mashambulizi ya Ukraine yaliyotarajiwa yamecheleweshwa kwa sababu ilikuwa inasubiri msaada zaidi kutoka nchi za kigeni. Alisema shambulio hilo lilikuwa likiendelea kwa kasi kubwa karibu na Bakhmut na kwamba operation za Ukraine zilikuwa zimefaulu kwa bahati mbaya. Siku ya Jumatano jeshi la Prigozhin na la Ukraine lilisema kuwa vikosi vya Kiev vilikimbiza kikosi cha jeshi la Russia karibu na Bakhmut katika hatua kubwa ya kuelekea Ukraine. Katika taarifa yake siku ya Jumatano, Prigozhin alisema Bakhmut haikuwa na umuhimu wa kimkakati, lakini lengo la kuishambulia ni kujenga uwezo kukera, kusaga nguvu kazi ya adui na kuwezesha jeshi la Russia kukusanyika zaidi. Baada ya kurudi nyuma kwa wanajeshi wa Russia mwishoni mwa mwaka jana,